Dunia muna rafiki sawa na Yesu, yeye ni rafiki mwema. Dunia muna rafiki, rafiki sawa
Rafiki sawa na Yesu, yeye ni rafiki mwema. Dunia muna rafiki sawa na alitumwa na Mungu Baba kwenda kuhubiri Ninawi.
Oh, mabila Mvurugu chomo achana badanja. Abocha.
Tengenezeni manjia, manjia, manjia ya Bwana, manjia. Tengenezeni manjia, manjia, manjia ya Bwana, manjia.
Mapito, mapito, baba na mama ya Bwana apite. Mapito, mapito, baba na mama ya Bwana apite, baba na mama.
Nachunga kupanda, nachunga kupanda, nachunga kupanda.
Nachunga
Niko nachunga, nachunga kupanda, niko nachunga, nachunga kupanda.
Wanachunga kupanda,
Niko nachunga, nachunga kupanda, niko nachunga, nachunga kupanda.
Wachunga kupanda hawa mama, wachunga kupanda.
Niko nachunga, nachunga kupanda, niko nachunga, nachunga kupanda.
Akupoke pamoja na watakatifu.
Wakushangilie, kwa Baba wakushangilie.
Uko mbinguni juu wakushangilie, uko kwa Baba wakushangilie.
Uko mbinguni juu wakushangilie, uko kwa Baba wakushangilie.
Watakatifu wake wakuombe wewe, ili ufike mbinguni kwa Mungu wako.
Uko mbinguni juu wakushangilie, uko kwa Baba wakushangilie.
Watakatifu wake wakuombe wewe, ili ufike mbinguni kwa Mungu wako.
Uko mbinguni juu wakushangilie, uko kwa Baba wakushangilie.
Kitanda gani, kitanda gani marehemu?
Hakuna.
Ya kushinda sanduku marehemu.
Hakuna.
Kitanda gani marehemu?
Hakuna.
Ya kushinda sanduku marehemu, tumuage.
Tumuage marehemu. Tumuage marehemu. Tumuage marehemu. Tumuage marehemu.
Nyumba gani, nyumba gani marehemu?
Hakuna.
Ya kushinda kaburi marehemu.
Hakuna.
Nyumba gani marehemu?
Hakuna.
Ya kushinda kaburi marehemu, tumuage.
Tumuage marehemu.
Nachoka mara napoitwa utenda. Nachoka ya ajabu.
Watakukumbuka wote, watakukumbuka wote, wakilia kwa sauti ya huruma, wakilia kwa sauti ya huruma.
Na wababa watakukumbuka, na wamama watakukumbuka, wakilia kwa sauti ya huruma, wakilia kwa
Ya huruma, wakilia kwa sauti ya huruma.
Majirani watakukumbuka, ndugu zako watakukumbuka, wakilia kwa sauti ya huruma, wakilia kwa sauti ya huruma, watakukumbuka.
Watakukumbuka wote, watakukumbuka wote, wakilia kwa sauti ya huruma, wakilia kwa sauti ya huruma.
Mungu Baba kwenda kuhubiri Ninawi. Yona alitumwa na Mungu Baba kwenda kuhubiri Ninawi. Yolele Yona eh.
Yona alitumwa na Mungu Baba kwenda kuhubiri Ninawi.
Yona lele Yona eh.
Yona alitumwa na Mungu Baba kwenda kuhubiri Ninawi.
Yona Yona alitumwa na Mungu Baba kwenda kuhubiri Ninawi. Yona alitumwa na Mungu Baba kwenda kuhubiri Ninawi. Yolele Yona eh.
Yona alitumwa na Mungu Baba kwenda kuhubiri Ninawi.
Yona lele Yona eh.
Yona alitumwa na Mungu Baba kwenda kuhubiri Ninawi.
Yona.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na shetani, lakini utuokoe katika maovu. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Bawili Maria na mwanga uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Utujalie kwa wema wako ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Bawili Rashidi Maria aliyelala katika Kristo apate furaha na kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Masomo.
Somo la kwanza. Uzima wa milele kwa wenye haki na wenye kuteseka. Ni somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 3 aya ya 1 hadi aya ya 9.
Lakini roho za wenye haki zi mikononi mwa Mungu, wala mateso yoyote hayatawagusa. Machoni pa wapumbavu walionekana kama wamekufa, toka kwao kulihesabiwa kuwa msiba, na kuondoka kwao toka kwetu kuwa uharibifu. Lakini wao wako katika amani. Na hata kama kwa mtazamo wa watu wanaonekana kuadhibiwa, tumaini lao limejaa kutokufa. Kwa kuadhibiwa kidogo watafanyiwa mema makubwa, kwani Mungu aliwajaribu akawakuta kwamba wanamstahili yeye. Aliwathamini kama dhahabu katika tanuru, na kama sadaka ya kuteketezwa aliwapokea. Na wakati wa kujiliwa kwao watang'aa na wataruka huku na huko kama cheche kwenye nyasi. Watawahukumu mataifa na kuwatawala watu, naye Bwana atakuwa mfano wao hata milele. Wenye kumtumaini Mungu watafahamu ukweli, nao waaminio katika upendo watakaa naye, kwani neema na rehema ni kwa watakatifu wake na ulinzi kwa wateule wake.
Ndilo neno la Bwana.
Mtafuteni Bwana akiwa bado anapatikana.
Mwombeni angali yumo karibu.
Mtafuteni Bwana
akiwa bado anapatikana. Mwombeni angali yumo karibu. Mtu mbaya aache njia zake, naye mwovu aache mawazo yake. Mtu mbaya aache njia zake, naye mwovu aache mawazo yake.
Mtafuteni Bwana
akiwa bado anapatikana. Mwombeni angali yumo karibu.
Mtafuteni Bwana
akiwa bado anapatikana. Mwombeni angali yumo karibu.
Yenu, nazo njia zangu si njia zenu. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, nazo njia zangu si njia zenu.
Tafuteni Bwana
akiwa bado anapatikana, mwombeni angali yumo karibu. Patikana, mwombeni angali yumo karibu.
Somo la pili. Fumbo la uovu. Ni somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 2 aya ya 8 hadi aya ya 13.
Hapo mwasi ataonekana wazi. Mwisho Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ujio wake mtukufu. Mwasi atakuja kwa nguvu ya shetani itakayoonekana katika enzi kubwa na miujiza na viinimacho na katika kila uovu uwezao kuwadanganya wale waendao upotevuni, kwa sababu hawakupokea upendo wa kweli ili waokoke. Ndiyo maana kwa amri ya Mungu udanganyifu huwapata kwa nguvu, hata waamini uongo, ili wahukumiwe wote wasioamini yaliyo kweli na kupendelea yasiyo haki. Basi yatupasa kumshukuru Mungu daima kwa ajili yenu, ndugu mpendwao na Bwana, kwa kuwa Mungu amewateua tangu mwanzo mpate kuokolewa kwa nguvu ya Roho na imani na ukweli.
Ndilo neno la Bwana. Somo la Injili. Kuwa tayari. Ni Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 35 hadi aya ya 40. Tusimame sote.
Haleluya, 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 haleluya. Mtu akinipenda atashika neno langu, asema Bwana. Mtu akinipenda atashika neno langu, asema Bwana. Naye Baba Mungu atampenda, nasi tutakuja kwake.
Bwana awe nanyi.
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Tushangilie neno la Bwana.
Ndiyo, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Ndiyo. Kijana mmoja mwenye hekima alikuwa kwenye msiba kama tunavyosimama hapa leo. Huyo kijana akawa na hamu ya kumuuliza babu yake maswali fulani. Yule kijana akamuuliza babu, "Babu, kwa nini watu wanakufa?" Hilo ndio lilikuwa swali lake la kwanza. Yule kijana akauliza babu yake, akamwambia, "Babu, kwa nini kwenye msiba wasifu wa marehemu huwa kila mara ni mzuri?" Babu yake akamuuliza kijana, "Huna swali lingine?" Yule kijana akamuuliza babu, "Bado inabaki na swali moja." Yule kijana akamwambia, wakati mtu anapofariki, kila mtu huwa na hamu ya kuweka maua kwenye kaburi. Tumsifu Yesu Kristo. Babu akamjibu akamwambia, "Kijana, uelewe hivi. Kwenye swali la kwanza ulioliuliza kwa nini tunakufa, akasema, ninavyojua mimi, kufa sio mwisho wa maisha yetu." Yule babu akamjibu kwenye swali la pili, akamwambia, kama mtu angali hai hupewa sifa, hata kama unastahili, wanasubiri ufe ndo watu wanakutolea sifa nyingi. Na kwenye swali la tatu akasema, mara nyingi mwanadamu akiwa hai hupambwa kwa matope, kwa maneno ambayo yasiyostahili, lakini anapoondoka huyu mtu anapambwa sasa kwa sifa ambazo ndio zake za dakika ya mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tumesikia kwenye kitabu chetu ile yake sura ya 3, ambapo Sulemani anasema roho za watu kwa sababu ya zawadi ya Mungu ya kutokufa. Kila mtu anayo hiyo zawadi. Tunajua kwamba tunakufa ndiyo, lakini hatupotei hivyo hivyo, bali tunao maisha mengine yanayoendelea mbele. Na Sulemani anaendelea kusema, ambao wamekwisha kufa wapo mikononi mwa Mungu, na hiyo inatokana na matendo yako, matendo yangu ni matendo ya kila mtu. Kwa mtu mwenye haki tunajua kwamba kufa sio mwisho wa maisha yake, bali kufa ni kuanza maisha mapya katika ufalme wa mbinguni. Na huyu Sulemani anaendelea kusema kwanza, haya mateso tunaoteseka hapa duniani Haya mahangaiko tunayokuwa nayo ya magonjwa, haya mahangaiko ya ukimbizi, haya mahangaiko ya vifo, taabu za aina zote, hayo ni maandalizi tu ya sisi wa Kristo ya kuingia mbinguni. Lakini tunamsikia Mtume Paulo anatushauri. Ye Paulo amehitaji Wakristo tuwe tayari, tujiandae muda wote, sababu hapa tulipo sio kwetu. Tuwasafiri na siku moja tutatoka kwenye dunia hii. Na Paulo anaendelea kututia moyo. Hakupenda watu wavunjike moyo, sababu wengi walikuwa na matumaini kwamba baada ya kufa ndio mwisho. Lakini Paulo anasema tukivumilia haya mateso ya muda mfupi, basi tujue tunayo taji ambayo tumeandaliwa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Na tuwe na imani na matumaini kwa Kristo, tutaishi naye milele kwa milele. Lakini ni akina nani hao wataishi na huyo Kristo? Ni wale waliojiandaa, waliokubali mateso hapa duniani, wakamaliza mwendo wa maisha yao salama. Lakini kama wewe mwenyewe umeweza kuyachafua maisha yako, basi ujue mateso ni endelevu tu, sababu tunazo njia mbili. Tuna njia iendayo mbinguni na njia iendayo motoni. Ni vizuri mtu kuchagua bado angali hai. Mungu anahitaji baada ya maisha haya tunavyoishi, anajua tunavyoteseka, na anajua kwamba baada ya maisha haya wale watakaoyamaliza salama wameandaliwa zawadi, na hiyo zawadi kila mtu atapokea yake zawadi. Sio kitu ya kusema kwamba utapokea pamoja na fulani au fulani atabeba zawadi yangu mbio mbio. Hapana, kila mtu anayo zawadi yake mwenyewe aliyoandaliwa kabisa. Na Luka yeye anatualika, ameona Wakristo wamezubaa sana kwa haya maisha tulionayo duniani, akaona watu hawahangaiki tena mambo ya Mungu, ndio akasema watu tuwe tayari kama watu wanaosubiri bwana harusi, tukikesha, tukiangalia maisha yetu jinsi yalivyo, hivyo ndipo tutaweza kumaliza safari salama. Luka anasema tusilale kwenye mambo ya dunia hii ambayo yana udanganyifu mwingi, ambayo shida ni nyingi, lakini kila mtu ajitizame akijiuliza, hivi huyu bwana harusi akija atanikuta mimi niko tayari? Muda wa kutubu ni huu, tungali wazima, ungali unatembea, ndio muda wa kuchagua njia. Lakini ukishalala mahali kama hapa, wewe hauna muda tena wa kuchagua. Tumsifu Yesu Kristo. Chagua njia, muda ndio huu tulio nao, sababu kifo hiki kitatufikia bila kujua. Na kama ni hivyo, tunajiandaaje kumpokea huyu Bwana wetu Yesu Kristo? Saa na dakika na sekunde ya mtu kutoka kwenye dunia hii huwa hajui kabisa. Ingekuwa mtu anajua, angefanya maandalizi hata ya vitu alivyo navyo ndani ya familia, ya vitu mbalimbali, lakini hii inabaki kuwa ni siri ya Mungu. Ndio maana mwaliko wetu leo tunapomsindikiza huu ndugu yetu, tunaalikwa sote kufanya uchaguzi mzuri, kujiuliza, je, Mimi nitakapotoka kwenye dunia hii nitaenda namna gani? Kila mtu ajiulize, safari yangu ya kuondoka nitamwona Yesu au sitamuona? Ukiona kwamba hutakuwa na Yesu, muda wa kutubu ndio huu na muda wa kuandaa maisha yako ndio huu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena.
Miongoni wa watakatifu na wateule wako, huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu, twakuomba utusikie.
Tosengio, tosengio, Tata, ndima losambo lwa bana bayo.
Tosengio, tosengio, Tata, ndima losambo lwa bana bayo.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Bwana, tunakuomba.
Tosengio, tosengio, Tata, ndima losambo lwa bana bayo.
Tosengio, tosengio, Tata, ndima losambo lwa bana bayo.
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Bwana, tunakuomba.
Tosengio, tosengio, Tata, ndima losambo lwa bana bayo.
Tosengio, tosengio, Tata, ndima losambo lwa bana bayo.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Bwana, tunakuomba.
Tosengio, tosengio, Tata, ndima losambo lwa bana bayo.
Tosengio, tosengio, Tata, ndima losambo lwa bana bayo.
Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, usijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo.
Simameni, simameni, twendeni wote tumtolee sadaka yake Bwana. Twendeni wote tumtolee sadaka yake Bwana. Simameni, simameni, twendeni wote tumtolee.
Kwa kanisa. Kwa hivyo familia karibuni kwa hotuba. Familia karibuni, alafu wana serikali waendelee.
Tusifu Yesu Kristu. Amina. Iwechi. Napenda tusome hotuba fupi ya dada marehemu. Marehemu alijulikana kwa jina la Maria Bawili Sumaili wa jamaa ya Balala Bashenyonyi. Alizaliwa Katanga Baraka, Kongo, tariki 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 1980. Baba yake aliitwa kwa jina la Sumaili Msafiri Balokwa wa jamaa ya Balala Bashenyonyi. Mama yake alijulikana kwa jina la Sabina Wayombo wa jamaa ya Bashimwala. Marehemu alibahatika kuzaa watoto watatu, mwanaume mmoja na wa kike wawili. Kati ya hao watoto watatu, wawili wametoweka, kumebaki wa kike mmoja. Masomo. Marehemu alibahatika kusoma darasa la 6 primary, ndio ameishia. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na kivimbe tumboni pamoja na apandesite. Baada ya usumbufu huo, marehemu alibahatika kwenda kupasuliwa kivimbe hicho. Aliporudi alifika, lakini alibahatika tena kupata magonjwa mengine kama kukauka damu na kushuka presha, na hiyo ndio imemsababishia mauti ya leo. Ilipofika jana tariki 12 saa 4 marehemu akaaga dunia. Kwa jumla marehemu aliishi hapa duniani miaka 44. Miwechi Niomolonga. Kwa kumalizia hotuba hii nitamwalika mzee wa familia aje atupe ratiba ya msiba. Miwechi, karibu mzee.
Yo bena mwe miwechi iwechi longa itibine mulu etetole wano yatushika ono tummenga Tena nibo lono lusuku to yalonga mako wake na ibale alono lusuku to longa mako wake tumwakalu toano lusuku lwa kwanza lwachunga ili muwe lena mwe miwechi longa ikambole abele lele nibo marehemu watushika ale mwana wa emu ya Bulambo ubibo babuto bose bale ano bana babulambo tunde nibo michango yenu yose hebe ilo muchunge iti bana babulambo bale muchangiza abo michango miwechi longa. Asante sana.
Karibu kijiji. Kijiji karibu.
Natumaini nyote ni wenye furaha na wazima. Mimi sina furaha lakini nina huzuni, nina huzuni. Beno miwechi longo. Nakemba no lwane lwembo lumbaka. Obele emo ese imo buchi bwa Bengazi, obi mo ba miwechi manga. Na eyo ese yaloma bato manga bashile natia. Na etelo no lusuku bato bale moma manga bashile natia. Na lono lusuku toleano lumbaka lwa mwechi wa uno dada. Lakini kila mtu abale mujanda. Lumbaka losaka wake lwengele kwani lwengele wawo. Na lumbaka lwa eyo bato manga bicho tenda bitu byasha tenda bamwene lwabo lugu. Twatenda eno twatenda eno lakini bamwene lugu batenda ntu alwala na bihu bibi alwala mandikweli. Beno miwechi ochina ile nicho uchi wapendeki kilembo. Ine imsoshi wetu mbe wa eno mucho wecha village wa eno mboka. Mboka ete mboka ile moni tena nibo bechu. Yanja mwechi wi omi na omo na mpaka lono lusuku tuli mobana miwechi man. Lono lusuku no twachi ano lono lusuku ale wa anachi. Nalo mbakala bibo mitema yetu ya obakana man. Ya obakana tunaona bose bicho na batu nini. Na umuchunge ni oni na kambi yetu yose lumbaka miwechi ya zingira kila mtu ose yale beno na mwami wechi. Tomango oba kila saa chose tobe kila mtu ale mujianda lumbaka ocho acho uchi wanke ushicho oto. Ana pika odi tale mtu ucho manya pika odi ya ucho bio sobolo lewa ke walenga naye. Nde ya molo saa chose na mango mose iyanja obe na ini. Tomango oba tole mujianda mwingana maisha meto mantema. Tatokombwe na vitu vya mweko sana. Lakini tobe na vya manga vya ntema. Lumbaka ntema iyo shiyo saola msao wake omeso mabeche. Lakini mweko oshikala mno ne wabole mwitete lakini ntema oyo saola wake msao wa ila yalo tumi. Kwa hiyo tujanda nda wose na ube na ile. Yanda abola mubweto wa ntema na bwa mweko lakini zaidi bwa ntema. Bena na mwami wechi. Na ya abele tena nibo twakanya manga obose batu hano wicho tuwatelecha no molo lumbaka tuna lubashi. Ejiji ya ki ele na klasi omine inale lakini ta ina lubashi changana na miwechi ya bapika mara kwa mara. Lakini lumbaka tu yaki omochunge bakongomani bose iyo toma bachu twatu watelechana ono mwechi wala ono molo tolene. Nde twana ya malaloni abana toshela o ototo eto atwa sola achuba amaki andaliwa na watu baki. Shile na manga yitenda ila twaona ni bomoto nile na to nile kambi yose. Ujumla. Beno na mwami wechi.
Karibu kanisa.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tumsifu tena. Milele amina. Basi tutakuja kusikia hotuba fupi ya marehemu kwenye maisha yake ya kiroho.
Marehemu ambaye yuko mbele yetu kwa majina ameitwa Maria Bawili Sumaili. Huyu aligeuka kuwa mtoto wa Mungu, yaani ubatizo, tarehe 28 ya mwezi wa 4 mwaka 2019. Tumsifu Yesu Kristo. Pia aliimarishwa kiroho, yaani kupata nguvu za Roho Mtakatifu, ikiwa ni kipaimara. Aliipata hapa kambini Nyarugusu mnamo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huo huo. Ubatizo wake ulisimamiwa na mshahidi aitwaye kwa jina Mwavita Sumaili, yaani mama wa ubatizo huyo. Alifunga ndoa na kaka aitwaye kwa jina la John Ofini Bawili. Ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2019. Basi alipata kujiunga katika meza takatifu, yaani Ekaristi. Ulikuwa mwezi wa 4 tarehe 28 kwa mwaka wa 2019. Basi katika maisha yake ya Ukristo alifanya miaka 5. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa tunaingia katika kipindi cha picha. Picha ya kwanza itakuwa ya jamaa ya marehemu. Ya pili itakuwa ya wajomba mtu. Ya tatu watoto wa kike. Ya nne mtoto wa marehemu. Tano marafiki. Sita kundi ya marehemu. Saba Bashimnyaka. Nane village ya Q1. Na tisa kanisa. Karibu jamaa. Wajiandae wajomba mtu. Wajomba mtu. Wajiandae watoto wa kike. Uko mbinguni juu wakushangilie, uko kwa Baba wakushangilie.
Jiandae watoto wa kike. Watoto wa kike. Watoto wa kike. Na rafiki wa marehemu. Marafiki wa marehemu. Marafiki wa marehemu. Wajiandae, kundi la marehemu, kundi la marehemu. Kundi la marehemu. Kundi la marehemu. Bashimiaka wajiandae. Bashimiaka. Village ya Q1. Village. Kanisa, kanisa.
Leo tunasindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa anamuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaofufuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba, ee Bwana, umpokee ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Amen.
Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Tutumaini kuwa siku moja tutakutana naye.
Mimi mwenyewe sipajui vizuri. Ngoja nipigie jamaa ili akupe address. Oya, namba sizioni humu. Eti haikumbuki. Kwa hiyo tunafanyaje? Mwambie mkorofi akupe namba za Gai, yeye anazo.
Namba yake.
Eh, namba huyo anayo.
Sasa
mpigie huko.
Mwili wake utazikwa huku, roho yake ifurahie kwa mbinguni pamoja na watakatifu bila kufa. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo ndiye mwana wako, yeye anaishi pamoja nawe katika ushirika wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, muombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, upokee kazi zao njema. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuombee wote wanaohuzunika katika Ee Bwana, watulize wote waliofiwa. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe na wote wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunayosadiki kifo na ufufuko wa mwana wako, tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Watanitia ndani ya kaburi moyo wangu sikia, watanitia ndani ya kaburi
Bana.
Moyo Sikia.
Wewe papa wa katikati.
Moyo wangu, Moyo wangu, moyo wangu sikia.
Haiko hivi.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu sikia.
Mwenyezi Mungu amependa kutuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, turudi udongo. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunakabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana apokee katika amani yake mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ya ubatizo Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Ee Mungu.
Viongozi wa kanisa.
Tumuage marehemu, tumuage marehemu, tumuage marehemu.
Kisha viongozi wa kanisa tunaalika.
Tumuage marehemu,
Piga mstari dogo.
Shepu chile manga shepu.
Sacha ukolo wao Patrick. Be emi isawa mumango bala tarehe. Sasa mbenu shiko achora mstari.
Mutu ma kanisa ono makaburi so mango nyeme kanisa. Shinda. Kabele nose uchu daiwa. Abo no tutuma tudaiwa pawa kabele.
Kozenge besho.
Su ana su aule. Su Kuna.
Hata siko.
Tabasi mungwela le. Bismillah.
Piga mstari dogo.
Shepu chile manga shepu.
Sacha ukolo wao Patrick. Be emi isawa mumango bala tarehe.
Sasa mbenu shikwa zora altari. Mutu ma kanisa ono makaburi so mango nyeme kanisa. Shinda. Kabele nose uchudaiwa. Abo no tutuma tudaiwa pawa kabele. So ana so ole. Dawa so. Una.
Konga yo.
Ahitaji ya mtumi anusu tunajipata pesa yangu mzuri. Unajua? Yo gharimu muda wote tangu itabidi iki. Filme ba ochu, filme ba ochu. Alenga filme ba ochu.